One thing clear, kama unajenga choo tusidanganyane, unataka kujenga choo kutumia D8, uongo. Unataka kutumia choo kutumia wire mesh light gauge or medium gauge, uongo. Let's talk about this. Ushakutana na fundi anakuambia, hey, inafaa ujenge choo, unataka kujenga choo, unataka that's pit latrine, ile choo ya nje, ile choo ya kuchuchumaa, ile choo ya kukalia maybe. Not ya kukalia actually, choo ya kuchuchumaa. Ile yenye haina septic tank, yeah, just shimo, ukakoroga hapo juu, ukaacha shimo hapo hivyo ya nje, then mtu anachuchumaa hapo whatever, kama ni kukalia, ni kufanya nini, but haina septic, hicho choo za kawaida tu za nje hizi. So nimekutana na watu wengi, mtu atakuwa anakuambia, hey, fundi wako ameniambia ninunue D10, nimenunue ninunue D8, ninunue na wire mesh light. Come on. Unadanganywa. Utaleta accident kwa boma, choo itaanguka, ianguke na mtoto ndani, ianguke na wewe mwenyewe ndani, ikuwe ni shida kubwa. The minimum unaweza tumia kama unajenga choo pit latrine ni D10. But preferably tumia D12. Na wire mesh usitumie wire mesh light, unadanganywa. Usitumie wire mesh medium, tumia wire mesh the heavy gauge. You want this thing it support a lot of weight na unataka hii kitu ilast for a very long time. So how do you expect this thing ilast forever for like the next 10 years, the next 15 years, na unataka kutumia D8? D8 ni kitu kadogo sana. D stands by the for deformed bar. So hiyo 8 millimeters. 8 millimeters is a very small thickness. You want D10, the minimum. Kama ni mbaya sana. Otherwise, I prefer utumie D12. Na wire mesh unatumia gani? Wire mesh tumia wire mesh the heavy gauge. Itaonekana kama iko expensive kidogo kwa saa hizi wakati bado unanunua, but hey, hautaki upate matanga kwa boma because huku kuongeza shilingi 200, 300. Hizo vitu zinashinda. D8 actually saa hii inaenda na shilingi 600, D10 saa hii inaenda na shilingi 900. So difference ya 300 shillings na D12 inaenda na 1250. So difference ya between 600 to 1250, that is 600, 500, 650 shillings. So 550 shillings unajaribu kusave 650 shillings so that ufanye shoddy job, ufanye ujenge structure ambayo iko very weak, ambayo itakuja kuleta accidents later on. What will be the cost? Mtoto akishaanguka kwa hiyo choo, because choo imeanguka naye ndani. What will be the cost ya kumtoa hapo ndani, kumpeleka hosi, kumshughulia and all that? And then there's the legal aspect. If the government decides to come after you, what will be the cost of all that? The emotional trauma and all that. Unapata kwamba hey, usidanganywe, tumia D12 kama ni mbaya sana, then tumia, kama ni mbaya sana tumia D10 kama ni mbaya sana, but then utumia a lot of reinforcement, kama ni kutumia miti, ongeza miti hapa and all that. But when it comes to choo, when it comes to wire mesh, minimum ni heavy gauge, hata ushikanishe mbili kama inawezekana, na D10 minimum kabisa, but otherwise tumia D12. Na ukienda kutumia D16, that's just an overkill, but still okay if you choose to. So stay safe and stay informed. The meaning of this channel ni kuinform watu, let you know, let you understand what you need to do and what you need not to do. I'll see you in the next one.